Tangu niteuliwe, pana nafasi ya kupita-pita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu. Wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi. Wanawaza Makonda ataenda kufanya nini. Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina kisasi kwa mtu yoyote. Na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu alinitumia kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi.
Nukta TV.